Invest na hao wapate faida.
Mtazamaji, kizaazaa kilizuka katika jumba moja eneo la Ronald Ngala hapa jijini Nairobi baada ya jaji wa mahakama ya Milimani kufika kwenye jumba hilo na kikosi cha maafisa wa polisi akitaka kujua ni kwa nini amri aliyotoa imekosa kutimizwa. Inadaiwa kwamba mama mmoja aliyekuwa amekodisha jumba hilo kwa miaka 10 alipokonywa na waliomkodisha na akalazimika kufika mahakamani kupinga uamuzi huo huku jaji akitoa amri. Ilibidi jaji kufika kwenye eneo hilo ili apate ukweli kamili wa ni kwa nini amri yake ilikosa kufuatwa.
Today we are here because the court is saying they want to know who is in this building. These tenants, all of them, I have leases with them. I have everything for them. But somebody just came forcibly into the building, took over my building. Tenants have not been able to pay me since July. Yet the landlord is telling me to pay them rent. They are trying to take my building through force.
She has borrowed huge sums of money from the bank, about 150 million shillings that she borrowed. And she is in financial problem now if she's not saved by the law, by those who administer justice in this country.
A few individuals who want to reap where they have not harvested, using goons, come use goons, remove a lady from a genuine business, purport to take over the business, purport to collect rent, and we say we have a government in place. That is wrong, and the government should take these things seriously. It has been happening before. It has been there in the media. It is known. This should be stopped.
Our interest is not to determine who is in possession or who is not in possession. Our interest is to ensure, my personal interest as an advocate, is to ensure that my clients are allowed to conduct business in a peaceful manner, in a manner that does not scare away their customers.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo sina la ziada ila ni kukushukuru sana kwa kutazama taarifa zetu. Naona watu wengi hapa mmenitumia jumbe, pengine nitamtaja mmoja tu, Mwalimu Joseph Wafula Kisilili kutoka shule ya Korosiot, shule ya msingi ya Korosiot katika eneo la Kwanza. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu na wengine wote ambao mmetazama. Mwendo wa saa 3 namuona Trix Ingado anajiandaa, na basi jukwaa hili namwachia yeye. Mungu akipenda, kesho pia ni siku. Naitwa Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.